Rais William Ruto ametangaza tarehe 27 Agosti kuwa siku ya katiba, huku taifa likiadhimisha miaka 15 tangu kurasimishwa kwa katiba ya mwaka 2010.
Rais Ruto alisema katiba ndicho chombo chenye uwezo mkuu wa kupasha watu habari pamoja na kuleta maendeleo katika historia ya binadamu, akisisitiza kuwa siku hiyo haitakuwa ya kitaifa, lakini akawaomba Wakenya kuiadhimisha.
Ilikuwa hafla iliyofungua pazia ya kupisha enzi ya katiba mpya, ugatuzi, utawala unaoangazia mwananchi pamoja na ulinzi wa haki za msingi pamoja na uhuru. Ni hati iliyoleta mageuzi katika muundo wa utawala wa taifa hili, ikiibua mchipuko wa serikali mbili huku maslahi ya wananchi yakipewa kipaumbele. Na miaka 15 baadaye,
Sharing my felicitations and my congratulations to the people of Kenya as we celebrate the 15 years since the promulgation of the Constitution. Our Constitution is still a teenager. We've been through a period of trying and testing it. Now, so far, so good.
The constitution that we got or we bequeathed ourselves and our future generation is a constitution that is so progressive that it has removed the idea of centralized leadership, centralized allocation of the national cake, that everyone must say it is you, if I don't support you, you will suffer.
Wataalamu wa sheria wanadai kwamba katiba hii imechangia maendeleo makubwa jinsi taifa hili lilivyotarajia.
On the other side, we have found that the constitution has created checks and balances within itself for political exigencies, and you find that where there is political extremism or decisions that are made by leaders, the courts come in through the constitution.
There are two threads that run through the Constitution. Number one is devolution, and number two is the sovereignty of the people. So as far as devolution is concerned, well, we've had a trial run to see that indeed we can have a system where resources are devolved to the very small and marginalized communities within our country. And this has, in a way, elevated even the marginalized communities within us.
Mawakili Duncan Okatch na Shadrack Wambui wanadai kwamba kikwazo kikuu ambacho katiba imekabiliwa nacho ni suala la utekelezaji.
Implement it faithfully, letter and spirit.
There are things that change. Constitution must move with time, like the law moves with time.
Rais Ruto alisisitiza kwamba siku ya katiba haitakuwa siku ya kitaifa, lakini itaadhimishwa kote nchini. Abdiaziz Hashim, Darubini.